Na Francis Mponjoli ndio hivyo hivyo, yaani kila kitu wanafanana, namna ambavyo wanaipenda Yanga, walivyokuwa wanaihudumia Yanga. Huu ulikuwa ni msiba mzito zaidi uliowahi kutukuta wana Yanga katika miaka hivi karibuni. Kwa hiyo unavyoona mavazi yangu, kanzu nyeusi, kofia nyeusi na picha yake iko hapa, ni kumwenzi na kumtakia rehema. Mwenyezi Mungu amuongoze katika safari yake ya milele, amfikishe salama pale Kyela, wampumzishe kwenye makazi yake ya milele salama. Sisi wana Yanga tutaendelea kumwombea dua na hatutaacha. Makao makuu pale watu tunafanyaga dua kwa ajili ya watu ambao wametuondoka katika kipindi cha hivi karibuni. Watu wameondoka watu wawili muhimu sana, kaka Francis Mponjoli na mzee wetu, mzee nani, mzee wetu mzee wa Yanga, jina linaanza kunitoka, Mwenyezi Mungu tusamehe. Wapeleke wazee wetu sehemu salama zaidi, wameitendea sana haki Young Africans. Yaani haswa Mponjoli, ukifikiria namna ambavyo engineer leo alikuwa anaongea kwamba kuna signature yake ilikuwa inahitajika kwa ajili ya kukamilisha kumiliki zile mali za Yanga ziwe sehemu salama. Kwa hiyo tunaamini mali za Yanga sasa hivi ziko sehemu salama kwa engineer mwingine ambaye ni Engineer Hersi. Mwenyezi Mungu aendelee kumweka Engineer Hersi, aendelee kuihudumia Young Africans.
Na bila shaka ushindi huu ni kwa ajili ya
Hakuna mwingine. Ushindi wa leo ni kwa ajili ya rais wa zamani wa Yanga Francis Mponjoli.
Mmepata ushindi mbele ya timu ngumu kama Coastal Union, tena mmefunga magoli 4. Godi, nini ambacho kilikuwa bora zaidi kwa upande wenu hii leo?
Kwanza tumepata ushindi dhidi ya vibaraka wa Madunduka. Najua Coastal Union kama kuna timu kwenye ligi kuu Tanzania bara ambayo ni washirika wazuri wa Simba ni Coastal Union. Wala hilo sintoanza kuliweka na kulificha eti kwamba labda ni siri.
Washirika
Washirika wazuri,
shirika unamaanisha nini?
yani ma best friend.
Oh, BFF.
Huyu ni BFF wa Kolo ulomwona hapa leo. Kuna namna ukimfunga huyu ni kama umemfunga Kolo,
Lakini inategemea umemfunga wapi.
iwe Tanga iwe KMC, huyu mtu akiwa popote huwa ni mbishi mbele ya Yanga. Kwa hiyo ukimfunga unafurahia. Tumemfunga katika nyakati gani? Nyakati ambapo si timu yetu bado mpya, ina wachezaji ambao pale mbele wanahitaji kuelewana zaidi, lakini alhamdulillah kwa muda ambao wamekaa wanaonyesha kwamba mwalimu wetu Manqoba Ng'ete amefanya kazi nzuri kwenye uwanja wa mazoezi, mpaka unaona magoli yanatengenezwa mengi, tunafunga mabao mengi, lakini bado kuna chance nyingi ambazo tuna create. Mechi ya leo kabla tujafunga goli la kwanza tumekosa zaidi ya goli 4-5 ambazo zilikuwa ni clear chance, lakini wachezaji wameendelea kuperform kwenye viwango vya juu. Tumeweza kupata goli la kwanza, la pili, la tatu na tukalipata la nne. So kwa maana hiyo mwalimu amefanya kazi nzuri katika mifumo ile ambayo nilikuwa nawaeleza mara zote. Mwalimu akija kwenye kiwanja kama cha KMC anapoanza na 4-3-3, Yanga anakuwa hatari, anakuwa hatari sana wide. Unaona alivyokuwa anacheza Zokwane, ukimwangalia Zokwane na ukimwangalia Simon Msuva unaona kabisa ni matilio ya Msuva ambayo yamenyooka. Msuva amezaliwa upya. Yaani kama mtu anajua boli vizuri na anamfuatilia Simon Msuva yule aliyekuwa Yanga, anamfuatilia Msuva yule aliyekuwa Aljadida, anamfuatilia Msuva akiwa huko anakocheza sasa hivi. Ukimwangalia Zokwane unamwona ni Msuva mtupu, quality yake kwenye spidi, quality yake kwenye control, quality yake kwenye maamuzi ya kupiga pasi za magoli, hana tamaa ya kuscore. Unamuona akifika eneo la mwisho anapiga pasi ya V ambayo inafika watu wanakosa. Ana create chance nyingi Zokwane. Ni mchezaji ambaye ameingia kwenye timu yetu ile water player ni water player kweli kweli, sio water player ambayo imeandikwa tu kwenye mitandao. Lakini ukimwacha yeye, ukienda kwa Albert Kangwanda. Ase, Albert Kangwanda ni material A ya mpira wa Ulaya, sio Afrika. Kwenye Afrika kavuka,
Unamkompea mbele ya Coastal Union, Godi, unamaliza maneno.
sio kwa Coastal. Ukitaka kumjua mchezaji mzuri usidharau Coast. Coast ni timu nzuri. Mwangalie mchezaji first touch yake, Mwangalie mchezaji dribbling yake, mwangalie mchezaji namna ambavyo anafanya skills zake kiwanjani. Albert Kangwanda anafanya skills za dunia ya kwanza. Anacheza kama Bernardo Silva. Hatumii nguvu, ana maarifa makubwa, anapiga pasi kwenye njia, sehemu ya kuachia anaachia, sehemu ambayo anahitaji kukaa na mali anakaa na mali. Anapiga pasi sahihi nyingi kiwanjani za kwenda mbele kuliko za kurudi nyuma. Albert Kangwanda anacheza mpira wa daraja la kwanza la Ulaya. Kama wewe unaona Coastal Union na timu ya kawaida, mbona watu wakimwangalia yule Osimhen katika mechi za kawaida na bado hawarizishi naye? Kwa nini wakimuona Osimhen kwenye mechi za kawaida hawarizishi? Mbona wakimwangalia yule South Africa yule anaitwa nani yule? Napenda kumsahau kweli yule jina lake wa Simba. Anaitwa nani? Maestro Sumahalwa. Yule Budo. Sio Maema, Makaresko Sukaleso huyo. Huyo ni Budo Mutale aliyechangamka. Sina kwambia. Yaani tunawezekana Budo akana kiwango kikubwa kuliko yeye. Jana anaanguka kitambi kinampeleka chini muda wote, bupu chini. Magoli Simba tano funga jana, nikamkumbe kamkumbe goli la Chama. Hiyo assist unaiforce alibasi. Kwa sababu imepigwa cross, beki kamenya, kipa kacheza ya kwanza, umemrudia Chama, kacheza ya pili, unamrudia Chama. Ni goli kamkumbe kamkumbe. Ukinisikia anasema kamkumbe kamkumbe ukiwa uelewi tafsiri ya kamkumbe kamkumbe, katizame goli la Chama kamkumbe kamkumbe. Nisikilize. Sijalizika bado. Magoli ya Simba mengi kamkumbe. Angalieni sisi tunacheza mpira dakika 90 zinaisha, tunatamani refa aende kwenye FVS akaangalie dakika zimeisha.
Mjiridhishe.
Yaani tujiridhishe kwa sababu hatuna hakika kwamba marefari wanaomaliza mechi zetu ile filimbi ya mwisho ni kweli katika dakika za nyongeza zimetumika zote.
Mpaka dakika. Na nimesikia nyie ndio mtasababisha kale kazimwe kale.
Mpaka sasa hivi Watanzania, wa Afrika na wapenda mpira duniani kote wameshagundua kwenye hizi mechi mbili tu nani alikuwa anabebwa kwenye ligi kuu miaka yote iliyopita.
Sasa si bado?
Kama FVS tukisema tuirudishe msimu ulioisha ikakagua tu magoli.
Watu wameandikia barua
Nisikilize, si wameandika barua wapinzani? Wanakwambia wana mashaka nayo. Je, kile kipepsi alichokuwa anakipiga yule midfield hao wale msajili wanaona ni sawa?
mtaalamu wa mpira
Kile kipepsi wanaona ni sawa? Kama wanaona ni sawa basi tukae nayo. Je, ile penalti kama ingekuwa msimu uliopita ingefunikwa? FVS miaka 105 tena. Yaani iendelee kuwepo. Na kama inawezekana iboreshwe, marefari wao wanaona vizuri, kwa sababu jana niliona FVS ikiwa na changamoto ndani ya Azam TV. Na niliwaambia Azam TV, na waomba tena, mechi za Simba matukio hayarudiwi kwa uklia na kuwaonyesha watazamaji. FVS inatakiwa imnufaishe refari, itunufaishe na watazamaji. Yaani kama mnavyofanya kwa Namungo mnafanya vizuri, mnatuonyesha matukio kwa replay na mashabiki wanaona. Basi mnavyoonyesha kwa Namungo, mnavyoonyesha kwa Yanga, mnavyoonyesha kwa Azam, onyesheni na kwa Simba. Kuna uwezekano kile kipepsi adhabu yake isiishie kwenye red card. Kanuni inasema mtu akimpiga mwenzie kipepsi, huo sio tu mchezo wa kiungwana wa red card. Adhabu inatakiwa irudi kwenye masaa 72, iongezeke. Yaani ule bwana adhabu inatakiwa imkute mara hizi. Huyo wa kwanza huyo. Tuachane na Duchu aliyoruka shagishugi. Maana Duchu hakucheza tu mpira, aliruka shagishugi. Hakuna mpira wa kumrukia mtu teke la tumbo shekhe. Lakini waliozoea vya kunyonga yale ndio madhara yake. Hawajui kwamba ligi ya msimu huu FVS ipo. Wao wanachojua kwamba wako kwenye ligi yao ya kamkumbe kamkumbe. Jamani, mwaka huu ni jicho kwa jicho, ngadu kwa ngadu. Tuko KMC hapa. FVS.
Chapesa.